Nimeanza.
Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na unaitazama Chimbo la Hip Hop. Wakati bado tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii kadhia ya mwisho wa siku. Tunasema mwisho wa siku unakuta wasanii au msanii ghafla tu anakuwa kama ni mlevi, mlevi kupitiliza, lakini vile vile pia kama anakuwa ni mnywaji, kama anakuwa ni mvutaji, mvutaji kupitiliza, watu oh, blaza siku hizi kawateja, kawateja, haieleweki. Mambo yanakuwa ni mengi sana mjini. Lakini pia inaaminika kwamba haya mambo hutokea pale ambapo msanii anapokuwa juu alafu akaanza kuflop, yani anashuka mdogo mdogo katika kupoteza ile nguvu yake na ya ushawishi. Watu wanaamini na inaaminika kwamba haswa hapo ndipo ambapo huzaliwa maradhi mengi ya kisaikolojia. Nikaona sio mbaya, ngoja nimtafute brother yangu anaitwa John, ni mwanasaikolojia. Utamsikiliza kwa uzuri sana John akizungumza nasi hapa Chimbo la Hip Hop kuhusiana na yeye haswa katika hiyo fani yake ya saikolojia, anatueleza nini au anaamini nini ambacho hupelekea haswa wasanii wetu wakapitia kadhia kama hizi. Brother John, kama unatusikia Chimbo la Hip Hop, karibu.
Naitwa John Ambrose, cognitive psychologist. Kwa nini inaathiri wanamuziki au wasanii kiakili pale ambapo wana fikiri wako kwenye mtazamo wa kushuka?
Ndio.
Ni obvious, ni wazi kwamba tunaishi kwa mawazo tulionayo, tunaishi kwa mtazamo tulionao, tunaishi kwa hulka tulizo nazo. Hizo ndizo zinazotujenga sisi na zinatupa hisia tulizo nazo, na hisia au msingi wa hisia zetu ndiko tabia zetu zilipo.
Ndio.
Ndugu wasikilizaji, usisahau hili kwamba msingi wa mitazamo yetu, fikra zetu, hulka na tabia na hulka zetu ndizo zinazotengeneza hisia zetu, na hisia ndiko zinakozalisha tabia. Tabia ni nini? Ni namna ambavyo tunakabiliana na jambo. Tabia ni nini? Namna tunavyotenda. Sasa tunapotizama matendo au mwitikio wa wasanii juu ya maisha yao yanatokana na mitazamo na fikra zao walizonazo. Sasa inawezekana mitazamo walionayo ni juu ya mitazamo ya wale followers wao, fani wao, kwamba wanawachukulia vipi, tunawafikiriaje hao walio wasanii wetu. Sasa namna ambavyo wanachukulia kwa mtazamo hasi ndipo inapowaathiri zaidi kifikra na mtazamo. Wako watu ambao wanapata changamoto za afya ya akili kama depression, na wengi sana ukiangalia wasanii wengi wanapata depression, wengine wanajiua, wengine wanaingia kwenye maisha ambayo hatarishi na kadhalika, kwa sababu ni namna ambavyo alivyokuwa anadhani uhalisia wa maisha ndio ambao unaleta matokeo. Ndio maana wakati mwingine nasema naamini kwamba wasanii wengi wengi ni hedonistic people. Hedonism ni watu they live for pleasure. Maisha yao yani ni burudani, raha. There's not hawapo vingine saconic, bali wao ni hedonism, yani maisha yao pleasure. Pleasure and pain is what determine their life. Kwa hiyo unaona wanapata hizo vuruga kwa sababu ya mawazo na fikra zao zinaenda kinyume na vile ambavyo wana matarajio yao. Lakini kumbuka kwamba tabia ya mtu hutengeneza utu wa mtu, personality ya mtu. Kwa hiyo unakuta baadhi ya wasanii ni narcissistic people ambao wako kwa kujithamini wao wanajiona ni bora, wao wanaona ni maisha. Kwa hiyo hata ile socialization ndani ya jamii wanakuwa wako bias, wako narrowed, hawana. Sasa anaporudi nyuma, kile ambacho kilikuwa kinamfanya kina na sura ile anakuwa ana. Nimeandika mengi sana kuhusiana na mambo kama haya na mengine kama hayo katika Instagram yangu ya John Saikolojia, Saikolojia ya Kiswahili. Utajifunza mengi na yatakusaidia zaidi. Asante na nikutakie muda mzuri zaidi.
Ndio, asante pia brother John kwa sababu tumemwomba tu brother, ametuambia kwamba alikuwa anaingia gym. Kwa hiyo tukamdandia hapo katikati tukazungumza naye kidogo na ametupatia wasaa wa kuelewa, lakini natumai tumeelewa ambacho amekizungumza mwanasaikolojia. Hawa ndo watu ambao wapo kwenye field hiyo, na kama ambavyo tulizungumza pia jana, kumbe hatukuwa mbali, hatukuwa mbali kabisa.
Kwenye ile mtu akiwa juu kuna baadhi ya vitu anavipunguza. Kwa hiyo akianza kushuka chini kuna baadhi ya vitu alivipunguza, inabidi aanze kuvifata. Kama umemuelewa vizuri mwanasaikolojia, eneo hilo linatutesa sana watu wengi sana. Mimi kuna jamaa wangu mmoja nikuchekeshe, juzi ameniambia, "JR, inakuwaje unapanda daladala mpaka leo?" Nikamwambia, "Mr. Tabu, nikiwa na hela utaniona naendesha, nikiwa na hela utaniona kwenye pikipiki, bajaji, kama sina daladala sina kabisa, nasogea mdogo mdogo, anza kanuni, nafanya michongo yangu, natafuta hela nyingine. Ndio maisha niliyoyachagua, au vipi? Sawa, hili ni Chimbo la Hip Hop. Subscribe YouTube channel yetu kama kawaida, lakini vile vile pia waambie na wanao wengine kwamba content kubwa kama hizi zinapatikana kupitia Chimbo la Hip Hop. Hapa ni kwa ajili ya kufikishiana taarifa na kupatiana pia burudani. Nukta kwa sasa, endelea kuenjoy.